Ulinizuzua ukajua mimi ni mpishi nitakusumbua, na sikula mbichi hata kitumbua, nilijua kwako matapishi sopakishiwa tena kupe pole dia ex huku sijapanga mapenzi ya bajeti za chini ya kapeti unanuka, nasikia umeachika tena mamo utakufa.
Na sitaki zile stori za ma ex bwana, siku hizi nanenepa napewa vitu kuda ma muda man.
Yeza, ladies and gentlemen, mambo vipi? Ni Mwanamboka_255 kwenye mic hiyo, uko fresh kabisa popote ulipo, na leo kwenye exclusive interview nipo na mwamba hapa ambaye ni Emoda. Mzee, mambo vipi?
Safi sana, nafuu nafuu, tunapambana.
Sana harakati nini ziko poa. La show zinaendelea kufly on air kwenye mtandao wa YouTube na kufanya vizuri sana. Labda how do you feel, unajisikiaje kwa issue kama hiyo?
Mimi sidhani kama La Shows inafanya vizuri kutokana na mtazamo wangu mimi binafsi, kwa sababu hata ilivyotoka by the way nilikuwepo sijawa na propose zozote zile kuhusu kazi, na then the video I hope soon labda na ndo na hope inaweza ikaja kufanya fresh, kwa sababu nishakuwa na utayari wa kufanya baadhi ya mambo na kuhusu others like promotion masadi ishakuwa safi.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah, kwa sababu La Shows imetoka without anything, ilitoka na ikawa imebebwa na channel.
Yeah. Pia kauli kama hiyo ambayo umedai hapo, kuna mshikaji ambaye aliwahi kuongea kitu kama na hicho kuwa La Shows ni moja ya kazi ambazo zimetoka pale K-Boys lakini hazijafanya vizuri sana kwenye mtandao wa YouTube. Na siku ya leo asubuhi niliangalia pale ina jumla ya watazamaji 1,100 na ushare ndani ya siku 12. Wewe unahisi kwa upande wako nini sababu hasa ambayo imesababisha La Shows isiingie sana mjini? Ila mtaani inapigwa, sio YouTube.
Yeah, mtaani so YouTube yeah, na mimi vizuri, yani kizuri bora ifanye vizuri mtandaoni, kwa sababu kule ndo kunalipa by the way.
Okay.
So mtaani inaweza ikafanya vizuri au isifanye, hiyo inatokana na maoni ya mtaa wenyewe.
Okay.
Ila mimi sijapenda ile kazi kuwa vile, kwa sababu I think imemisi baadhi ya vitu.
Okay.
Kwanza La Shows ni nyimbo ambayo imetoka mimi mwenyewe sina simu, na kuwatahadharisha mashabiki kuwa kuna kazi inakuja soon. I think hiyo ilikuwa ni chelewa, then ikatoka na huko watu hawajui, kwa sababu sisi watu tegemee like tu kubebwa na channel. You know, maybe kila mmoja anaweza kuwa na mafans wake, real fans, na anajua how to promote kazi yake, ya hivyo yani.
Yeah. Okay. Tunasema mziki wa rap ni mziki ambao kwenye show unakuwa na vibe nyingi sana, namaanisha kuwa unaweza ukaimba pamoja na mashabiki ukiwa una perform kazi yako ya rap. Lakini kwenye mtandao wa YouTube, kwa nini mziki wa rap huendi sana kama mziki wa kawaida, I mean kuwa R&B? Wewe unahisi sababu ni hipi? Labda kwa upande wako unahisi nini tatizo hasa?
Marap inatakiwa tu brush up.
Okay.
Yeah, tufanye bidii, yani tuoneshe focus on, kwa sababu marapa ni wachache bro. Wazee watu wa R&B wanakuwepo ni umande yani. Wapo shazi yani, na unakaa na watu nyomi. So labda si marappers tupo wachache na wanaofanya kazi na kudhihirisha kweli rappers ipo fresh in short kwa sasa hivi kwenye mood ya game hawapo, kina Salva, Stone Wizi, The Rain na others.
Oh.
Hao ndio kidogo walikuwa na jitahidi, lakini ukija kukuta sasa hivi anaifanya rap ya kuonekana kama rap unakuwa na channel challenge na channel binafsi ni mimi Emoda kama Emoda papa hapa Dracula.
Yes. Okay. Yes.
So zile kazi zingine ambazo unahisi kwamba rap inaweza ikaenda, mimi mwenyewe bro siwezi nikaweza kusukuma. Hii ni gari niliyoipanda, hata ikizama siwezi nikaisukuma.
Yeah.
Kwa labda nitoke nje kidogo.
Kwa experience ambayo unayo Emoda ndani ya miaka 10 kwenye game, sawa, labda ushawahi kugundua ni uandishi gani ambao unawashawishi mashabiki wa rap na kupenda muziki wa rap?
Kupenda muziki wa rap
Yes, uandishi wa aina gani ambao mashabiki wanaopenda?
uandishi sijui, kwa sababu uandishi hapo siwezi nikajua, na siwezi nikajua kwa nini watu wanapenda uandishi wangu au wanauchukia, sijui ni kwa nini. I think kwa sababu kila anayefanya kama mimi naona ndo anayepewa nafasi ya kutoka.
Okay.
Kwa hiyo ukiniiga mimi kwa japo kwa machache, hata ukitaka tu kuingia miondoko yangu na unajikuta kwenye rap unakuwepo umesurvive.
Yes.
I don't know why, lakini ukiingiza misiri ya bongo bongo sana kwa watu unaona hii, niseme short tu, hii ndo nini career tunayoifanyia kazi. I mean like humu kempo, hii ni kama nchi nyingine in short.
Oh.
Kwa hiyo inapenda vitu vyake unique vya umo umo tu.
Yeah.
Ndio ni kitu nilichokigundua.
Okay. Sehemu nyingi sana Emoda unaheshimika kama Big Brother, sawa? Na labda ungetamani kuambia nini mashabiki, au tukiachana mashabiki, sawa, ungetamani kuambia nini wanamuziki wenzako, I mean kuwa kama ushauri fulani au fundisho kuhusiana na industry ya muziki ambayo inaendelea right now? Tunaelewa before muziki ulikuwa unafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi ni tofauti. Una lipi la kuambia?
Unajua watu wajaribu kutafuta content.
Okay.
Wanafanya kazi ambazo hazina idea na right. Kija kuangalia kuna baadhi ya kazi no hazijakaa kwenye uhalisia wa kazi in short. Japo watu wanajitutumua na kufanya baadhi ya vitu no. Angalia kwanza makundi sasa yako broken. Makundi ambayo yalikuwepo ni makubwa na tunategemea sasa hivi hayana wasanii au tuseme wasanii wao wameamua kujitenga. So unafikiri watafanya nini? Maybe labda watu walikuwepo wanapelekwa na upepo wa kundi, vitu kama hivyo, na contact zile, kuandaa contact ambazo zina uzito na fuata, unaweza kubeba kazi zao, ndo inakuwa ni mbinde kidogo.
Yes.
Naamini wakitafuta contact na kufanya kazi kama walioifanya mwaka jana, I think kazi itakuwa ni ile ile, kwa sababu muziki bado tuna mashabiki. Kwa sababu ukipita wherever is like that, hey, oh yeah bro nini osa, ina maana bado wanajua unachokifanya. So maybe labda ufocus on na watu wasiridhike tu na sifuri au ukapata 100 ukaona yes ukaogopa kutafuta 200, so tafuta zote, maybe labda ufikia hata 1000.
Okay. Yes.
Ya, watu wameridhika na majina waliyopata, vitu kama hivyo yani.
Yeah. Mwaka jana ambao ni 2022, sawa? Emoda ulifanya collaboration nyingi sana. Labda kwa upande wako ni kipi ambacho umebakiza kwenye game?
Mimi sababu za mimi kufanya collaboration ni I quote kwamba mimi ndo napangilia.
Okay.
Sema nilifanya vile, nadhani kwenye exclusive niwahi kujiita daraja.
Okay.
Kwa nitatumika kama daraja, maana watu wengi walipinga yale, lakini ilitakiwa hivyo, na nikawa nimetangaza nimesitisha kufanya collaboration hivyo yani.
Yes. One day ungetamani ufikie hatua gani au ungetamani kufika wapi kimuziki?
Kufika popote pale utakaponifikisha mziki, so mimi nitamani mafanikio ambayo mimi naona kabisa mbele kuna giza, no. Labda mziki ukinipeleka eti afika hapa ndo hapo hapo nitakapofika, lakini unaponipeleka out na Mungu wangu hapo siwezi nikaendelea sana.
Unajua kulikuwa na ushindani mkubwa sana baada ya tuzo za Recreation Award kuingia, sawa? Lakini mpaka sasa hizo tuzo bwana tunashindwa kuelewa ni kipi ambacho kimeendelea, sawa? Na kwa upande wako wewe, ukosekanaji wa tuzo kuwepo hapa nyumbani, wewe unachukuliaje issue?
Kukosekana kwa tunzo.
Yes.
Sidhani kama naweza nikaa na comment kubwa kwa sababu walionyesha kweli. Unajua kuna kule maybe labda anaweza akakuangalia, yani kuna vitu wanafanya watu afu unaangalia kabisa kwa macho yake analegeza, anaonyesha beki hazikazi ya.
Yeah.
Alafu ukimchunguza vizuri kama sikiona ananongoneza vile kuchombeza ili mradi upendekeze. Bado unajua kuna baadhi ya watu wanafanya baadhi ya mambo yao. Mimi mapema tu nilizita tunzo mbwa, lakini nitengue kauli, lakini kwangu sina usemi kuhusu mambo yao. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna status yako ambayo niliwahi kukutana nayo, sawa, ambayo ulikuwa umemposti Auto Music afu pale ukawa umeandika soon my new CEO. Unataka kumaanisha nini?
Unajua mimi ni mtu ambaye nipo nasubiri in short like travel, maybe labda mtu anaweza aka join an America, so maybe labda kitu kama hicho. Maybe nikiwa kule sitakuwa empty, inatakiwa nifanye mziki kama fan yangu nilo nichichagulia mwenyewe.
Okay. Yes.
Yeah, maybe labda kufanya kitu kama hicho. Then kule ambaye yuko vizuri kule ni ndo nani? Ye brother Otto ambaye ndo yupo kwenye state yangu, na nikiamua kuendeleza game ndo nitafanya naye. I mean like ndo maana nikaanza kumpost before.
Yeah.
Ndio huyu ana maybe labda anaweza kawa ni my new CEO. Kitu kama hicho, lakini haikumaanisha huko, hapana.
Okay. Yeah.
Maana Otto ipo mbele, so yeah, kitu kama hicho yani.
Wataka kumaanisha kuwa pale ambapo Emoda, sawa, ataondoka kwenye haya mavumbi ya huku kwetu na kudondokea upande wa pili kule tunasema mamtoni, utakuwa ni msanii ambao hutopatikana tena kwenye K Boys Music.
Sijajua in short, labda naweza nikawa hivyo au vipi, kwa sababu siwezi nikafanya kazi K-Boys kama mimi, yani short niwe kama mimi.
Yeah. Okay.
Yeah, siwezi, maybe labda iwe like kundi. Yeah, na
Siku ya jana sawa, labda nisikukatishe kauli sana. Siku ya jana kuna linki ambayo ilitembea sana kwenye status za mastaa tofauti tofauti, ambazo linki hizo zilikuwa na video ambayo iliwaonesha Special pamoja na Rocky Nation wakiwa studio kwa Spedi kufanya kazi yao binafsi. Wewe ile issue uliichukuliaje?
ile issue kwanza mimi short naijua.
Okay.
Yeah, in short iko kama hivyo. Lakini watu wakani DM inbox kutokana na exclusive au niseme clips ambazo umezipost wewe, I think.
Okay.
Kana nisema wewe mwanangu vipi? Wewe caption ikoje?
Yeah.
Mbona kama Special na Rocky wametoka K-Boys?
Okay.
Mimi nilikuwa sina usemi kwa sababu ni caption zina Onesha hivyo. Na nyinyi media siku hizi mnaaminiwa sana na watu kwa kwetu kwamba nyinyi mnapeleka habari za ukweli. Mimi sikuona kama kuna ukweli wote ule, lakini ile ni caption tu nadhani.
Yeah.
Yeah, ila wanafanya kazi ndio kwenye label inayoitwa Talent Music.
Okay.
Subscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe, vitu kama hivyo yani.
Unataka kumaanisha kuwa wanafanya kazi kwenye record label mbili au wameondoka K Boys na kwenda kuanzisha label mpya?
Hayo yatakuwa ni maswali au utakayoniuliza soon, lakini acha kwanza kazi sio leo.
Kwa nini sio leo?
Siko na maswali ya hiyo, yani kuna wazo la leo na la siku nyingine maybe labda ya hivyo.
Okay. Kwenye comment 19 ambazo zilidondoka kwenye video au tuseme video clip ambayo waonesha washikaji wale wakiwa studio, sawa? Na maanisha kuwa studio session. Kwenye comment 19 ya kwako ni ya pili pale, yani zile za mwanzo kabisa ulikuja uka comment na kubali. Unakubali kile wanachokifanya.
Ya na wakubali wanangu.
Why CEO kama CEO vijana nini? Maana wengi wanaelewa kuwa vijana washaondoka pale. CEO unakubali vijana kuondoka kwenye familia yako na kwenda kuanzisha familia yao.
CEO, oh, kwanza wewe ni tafsiri kwanza maana ya CEO. CEO kwanza kukubali, kwani mimi ndo nani? Mimi ndo niliwazaa. Mimi sijamzaa mtu, na mtu akifanya maamuzi yake kama mtu huwezi ukamuingilia huyo mtu.
Okay.
So mimi ni mtu ambaye na appreciate kile mtu alichokifanya. Ukitenda jambo bro, ikiwa ni nzuri wewe tenda tu fresh, mimi nitakusupport.
Yeah.
Something like that. Yani ukiwa na ndo that's why mnaniona na msupport hadi Nyambi.
Okay.
Yeah, hiyo ni reason why. Mimi siwezi nikapenda yani mtu maybe labda anafanya kazi kwangu, alitoka kwangu apotee, no.
Okay.
Abaki ana survive kwa sababu ladha zake pia zitamisika kama alivyoongea.
Okay.
Hivyo yani napenda kila mmoja anayefanya kazi nzuri, napenda kumsupport. I mean like huwa mimi na support kizuri.
Yeah. Okay. Na baada ya ku comment kwenye ile video clip, sawa, kuna mshikaji ambaye ni hashtag kubwa, siwezi nikamsoma kwa majina, alikuja aka reply na kusema kuwa umeona sasa, umepotea sasa, du pole sana kwa kukomolewa. Alitaka kumaanisha kuwa umeona sasa, ina maana ni kitu ambacho huenda before aliwahi kukushauri nini, Emoda bwana, hawa watu waangalie kwa jicho la tatu, au hiyo hapo isipokuwa maana yake sawa. Mshikaji alikuja akaongezea na kusema kuwa umepotea sasa, du pole sana kwa kukomolewa. Ni kama vile washikaji walikukomoa kwa kuondoka pale kopoa.
Ulikomoa mimi vipi?
Washikaji nini kuondoka pale K Boys Music ni kama amekukomoa.
Ah, kwani nimezaliwa?
Maana iliyo comment hapa sawa ni TV kama sikosei, ijapokuwa siwezi nikataja kwa jina nini, ila kwa wale ambao ni waelewa wanaweza kaingia YouTube afu wakacheck Talent Music, kuna comment yako pale watakutana na hiyo reply.
Ndo mimi kujua kumbe iko hivyo.
Yeah.
Mimi sio tu kwamba wanaweza wakanikomoa.
Okay.
Ah, nimeshajua hiyo. Kunikomoa hapana, ni wanangu mbona. Naishi nao, kuna kazi tunafanya nao, tunashare nao everything.
Okay.
So wananikomoaje maybe? Endapo ninawahitaji nafanya nao kazi, wakinihitaji tunafanya kazi. I mean hakuna kinachoharibika hapo.
Yeah. Okay.
Yeah, then wa very soon tu collab ya sisi watatu. Yeah, so maybe kitu kama hicho wakawa nafikiria iko hivyo maybe.
Yes.
Mimi ni wana, wana ni wana tu mwanangu.
Okay.
Mwana wa wana uvunjiki yani, labda kuna maybe huo ushikaji huwa hauvunjwi na mtu yoyote ule, maybe labda ukomolewa hapo, mimi siwezi nikawa na la kumjibu, lakini niseme tu sijakomolewa in short.
Yeah. Yeah. Mshikaji ambaye ni Mkalimo TZOO, mshikaji alikuja akanicheki nini mbobo, akaniambia oa wewe mshikaji inakuaje hii familia ni kama inavunjika sasa, why siku ya leo nini? Unajua kitaa wana wanaamini kuwa washikaji wale hawapo tena pale, sawa. Na kuna neno ambalo umeliongea hapo kuwa hivi punde kuna collaboration ambayo mnaifanya ninyi watatu. Hii issue ikoje? Mnafanya kazi kama K Boys au mnafanya kazi kama washikaji nini ndo wanakushirikisha au wewe unawashirikisha washikaji? Maana umedai kuwa una YouTube channel yako ambayo unaitegemea nje na K Boys Music.
Hii kazi ni kazi ya nani, ni collaboration ya I don't know what can I say, it's like ni Talent Music ambayo ni label, yani ni kama collaboration ya Rocky Special Fit Mood pale.
Okay. Okay.
Yeah, iko hivyo, haiwezi kaandikwa sijui nani, ipo Rocky Special, kila mmoja na jina lake hapo.
Okay.
Sijasema eti kwamba kuna fulani feature fulani, Rocky Special Emoda. Hiyo ni collaboration ya watu tatu, na hata wote watu watatu wasishangae tu wakaona pia kwenye K Boys Music. Yeah, hiyo inatokana na sisi wenyewe, sisi ndo tunajua kitu gani tunakijenga na kitu gani tunakiharibu, ni sisi wenyewe.
Yeah.
Yeah, sio eti wana wanaharibika, wapo wana wanaharibika, japo siwezi nikasema ni hashtag kubwa nawe pia au tu ni wataje.
Okay.
Naona wana wa Grand Music wamevurugika. Sasa I don't know wamevurugika kweli au vipi, kwa sababu nishaona baadhi ya posti kutoka kwa mabosi wao pia.
Okay. Okay. Wamevurugika vipi yani? Labda tuongelee kidogo hiyo issue afu tufunge zetu kipindi.
In short, like imetangaza inataka, yani Grand Music itatumia wasanii wapya.
Okay.
Yeah, itatumia wasanii wapya, that mean wale wa zamani hawatakuwepo, lakini big shout out kwake Bebero, Paka, wapambane tu, that is wale ni wasaidizi sio mabosi.
Yeah. Okay.
Yeah, mara nyingi huwa watu wanaotusupport ni wasaidizi sio mabosi wetu kabisa, kwa sababu kwa mujibu wa kazi hawaelewi. Sisi tunaunguza na ni vichwa vyetu, tunatafuta content kipi kitahiti, alafu unakuja kuta mwisho siku ya vipi sijui nini kisa una make channel hivyo.
Yes. Hii issue ambayo ilimkuta Special Boy, sawa. Nataka kumaanisha kuwa management kuja kumtafuta msanii, mnafanya kazi, lakini ila account inapofikia vigezo vile nini target ambayo ulikuwa umeifikia wewe, sawa, au ulikuwa unatamani kuifikia, huenda subscribers 1000, watch time zaidi ya 4000, ikishafikia vile vigezo unaanza kumlisha kona msanii kwa kuwa tayari malengo yako ishafikia. Lengo sio kumpushi msanii, lengo ni kupata account ambayo ipo active. Hii issue kwa upande wako unaizungumziaje?
Na ndio maana nimekwambia wale ni wasaidizi. Yeah, sometimes basi siwezi nikaelewa ya special sana sana deeply nikayaongelea, lakini ndo hivyo, yani tulionao ni wasaidizi, wanatusaidia, yani wanatusaidia tu tuonekane, lakini mwisho wa siku wanatuput it down na kwa kuchukua zile channel.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Hiyo ndo unakuwepo udhaifu wa baadhi ya watu, lakini haiko hivyo, na wenyewe wanashindwa kujiongeza kitu kimoja.
Yeah.
Bila huyo msanii alifanya hizo subscribe zionee watch time kila kitu, bila yeye hiyo kazi haitaendelea kulipa hiyo daima.
Okay.
Inafanya tu ni kama miezi 4 mingapi, zile kazi inakuwa zina hazilipi tena kama ulivyotegemea before, so inakuwepo inaishia hapo hivyo.
Yeah. Okay.
Na zile subscribers, unapoanza kuposti mambo yako, ali subscribe special, ukimposti Emoda zile subscribe anaweza akaondoa subscribe yako, kwa sababu ule sio mshabiki wa Emoda, yule ni wa special.
Yes.
Yeah, hii kazi iko hivyo in short.
Okay. Na labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa EMODA, bila kuacha mbali mashabiki wa K Boys Music?
Wenyewe waendelee tu kufuata kazi zetu. Soon ile la shows inashootwa video, I mean like tunaingia location inashutiwa video, na kuna kazi ya Emoda Papa mwenyewe kwenye channel yake ambao kazi zipo wengi, yani sijui nisemeje, zipo bebu zipo, yani kazi lukuki nyomi ya kazi.
Okay. Okay.
I mean like naweza nikaachia kazi ushangae nikaachia kazi kama 10 na sio EP wala album, hakuna, nimeachia tu hivyo, iko hivyo.
Yeah. Okay. Yeah. Asante sana kwa muda wako.
Amen.
Asante kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho.